Mambo vipi jamani, hope tutakuwa wazima. Maisha yetu ya nje bwana, nguo kama hivi tunatupa, sababu mtu hutaki kujaza mizigo ndani. Kama mimi binafsi nimetupa hivi viatu vya matairi vya watoto vizuri sana, bado vipya lakini vimetupwa. Hapa ni nyumbani, viatu hivi hapa vya watoto, viatu vizuri vizima, viko poa, yani kibao tumetupa. Mimi mwenyewe binafsi nguo zangu hizi hapa nimetupa, makofia yangu, nguo hizi hapa hizi zote ziko freshi. Lakini kitu kinachonifanya mpaka tunatupa, tungewaletea nyumbani huko na nyinyi mvae mtumba huu, lakini tatizo huko nyumbani kusafirisha ni shida. Mzigo kama huu, umeona kama huu, kusafirisha hapo unachajua $200. Sasa kutoa hiyo 400,000, si bora mtu kampe tu hiyo 400,000 mwenyewe mkononi akafanyia mambo yake huko, kuliko kumpa manguo haya ambayo nishayavaa. Kwa hiyo vitu vyetu kama hivi tunavitupa tu hapa. Hii ni sehemu ya trash. Kwa hiyo tunatupa, tunaweka kule kwenye gari la takataka, linakuja linapitia, linatupa. Hivyo ndo tunavyofanya, na ndio maana unakuta uko nyumbani Tanzania au Afrika inakuja mitumba. Mitumba ndio inakuwa kama hivi. Kwa hiyo ile gari la taka likipita hapa, likiona nguo kama hivi, linakuwa lina save pembeni. Alafu linapeleka huko kwenye sijui ndo maghala, sijui manini tuite, sijui vitu gani. Yanapelekwa huko ndio yanaunganishwa na yanatumwa huko nchi za Afrika. Kwa ndo hivi ndugu zangu, watu wanatupa tu vitu, nguo, vitu muhimu. Hizi nguo zote nzuri, si zote za watoto hizi nzuri. Nzuri kabisa. Check hii nguo hapa. Nguo kali kabisa hii, yani ikiletwa Bongo hii bila 15 20 hujaishika ndugu yangu. Hizi nguo zote kali. Kwa hiyo da mtihani, mimi I wish ningekuwa nazikusanya niwaletee huko Bongo, lakini sasa tatizo linakuja vipi? Inakuwa ni ngumu. Ni ngumu kuleta huko Bongo kwa sababu mizigo inakuwa mingi kubeba kwenye ndege. Ha? Na ndege kama mnavyojua charging ni kubwa. Wewe mzigo mdogo tu vile wanakuchaji $200, imagine. Kama mzigo kadogo dogo tu unapigwa $200. Haya, ndio maana mimi bwana nina manguo kibao, lakini juu ya kuwa na manguo kibao nashindwa kuwaletea huko. Na yatupa tu hivi wa uchafu basi maisha. Kwa hiyo tuko pamoja ndugu zangu. Hivi ndivyo mitumba inavyokujaga Bongo. Kama hivi tu watu tukishatupa vinaletwa huko kwenu au huko nyumbani, mambo yanaenda. Viatu hivi vyote vizuri, viatu vipya vya watoto vizuri. Hivi jirani yangu naye katupa huyo, ambaye anakaa mlango hapa naye kavitupa. Mimi nimetupa hizi nguo, kuna mwingine katupa hizi, mwingine katupa hizi, mwingine amekuja amefuatwa jana tayari na matakataka. Ndio tunaishi hivyo.